Hii ni bahasha ya Ramadhan.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Nasibu Abdul. Nashukuru kupata bahasha ya Ramadhani. Nataka nimuulize shehe wangu Nurdin Kishki. Ni kweli msafiri anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila shaka msafiri ameruhusiwa kula mchana wa Ramadhan, na hii imekuja mara mbili ndani ya sura ya pili, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 184 amewaruhusu wasafiri kula mchana wa Ramadhan pale aliposema, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, na yule atakayekuwa miongoni mwenu nyie mgonjwa au msafiri, basi ruhusa kula mchana wa Ramadhan, na baada ya Ramadhan waje kuhesabu na kutafuta masiku mengine ili waje kulipa madeni ya Allah. Ikaja tena mara ya pili katika aya nambari 185 katika sura hiyo hiyo, sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema waman kana maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, na yule atakayekuwa mgonjwa au msafiri basi ruhusa kula mchana wa Ramadhan na waje watafute masiku mengine nje ya Ramadhan ili kuja kulipa madeni ya Allah. Wallahu a'lam.
Hapo kwa hapo nimejifunza jambo, maana mwenyewe niko sielewi kama msafiri anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Ila hapo nimejifunza kitu kutoka kwa shehe wangu Nurdin Kishki.
Kishki TV, nuru ya dini yako.